Kuona Edwin Sifuna akiinuka hivyo. Na mimi nilikuwa naongea kwa hii bunge kila siku nikiwaambia ODM sio yenyu, mnatupigia kelele. Saa hii vile tunaongea, historia inajirudia. Unajua hata Ford Kenya ilikuwa na kijana wa Malwa, tukaitafutia mahali ya kukufia hapo kwa Wetangula, hapo ndio iko. Hata saa hii hii yenyu hii ODM tunaitafutia pale Kanduyi ikufia hapo. Nyinyi muko kweli? Mimi niliwaambia to our people from Western Region, sisi tumeamua kwa kauli moja, mtoto wetu George Natembeya akiwa mstari ya mbele, Edwin Sifuna akifuata hapo mbele. And I want to assure you on Saturday, haki ya Mungu mtaona ile kitu hamjaiona. Wanaume wawili wakisalimiana wakiinua mkono. Na hii ndio Waluhya wanaenda kupiga one basket. Si niliwaambia? Si niliwaambia? Nikawaambia mjichunge ama mpotee. Mkasema ati oh, ODM ni ya baba. Raila Amolo Odinga alikuwa naamini Edwin Sifuna, na ndio maana alimuweka SG. Edwin Sifuna alikuwa anaongea kama Raila amekaa. Who are you? Kwenda unaambia Edwin ati yeye sio SG. Nenda mwambie huyo mzee wa 90 atapotea. Mimi ninawaambia wazi. Saa hii hata Raila Amolo Odinga alinitokea ndoto usiku saa 6 ya usiku, akatokea George Natembeya saa 6 ya usiku, Edwin Sifuna saa 6 ya usiku, anasema ana regret sana kuzikwa pale Siaya. Amesema twende tumfufue tumzike pale karibu na Nabongo Mumia. Unajua kwa nini? Hawa watu ndio wanataka kumaliza legacy ya Raila Amolo Odinga. Si hawa watu mnawajua? Si mnawajua? Nikisema watanibana. Sasa hawa watu mnaona hawa watu ndio wameungana kwa kauli moja. Hawakuwa wanapenda Raila Amolo Odinga, walikuwa wanapenda ile kitu Raila Odinga anafanya, akiongozwa na Gladys Wanga, mwingine anaitwa Junet. Nimeona mzee mtu mwingine anaitwa Sala ako busy ati sijui adopted son, sijui Mama Aida kama anaweza saa mtu kama huyo. Haya, kuna mwingine hapa anaitwa Joho. Hawa watu wako wanataka Raila, na ndio maana after Raila kuzikwa, hawa watu wakatafuta namna vile watahepa na chama. Mimi nataka kuwatangazia nyinyi watu kukuwa ya kwamba the legacy of His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga, the Luhya Nation will protect mpaka tukufe. Na kama mnajiamini nyinyi watu wakule pande ingine mjipange, sababu saa hivi vile tunaenda Kakamega, viongozi wote watakuwa huko. Hata mnaona Rais William Ruto ameogopa mpaka anaita viongozi kutoka Kakamega, ati anawaambia, unajua huyu kijana Edwin Sifuna nimeona wakishikana na ule mwingine wa Trans Nzoia, hii Western imeenda sasa, endeni mzuie. Mimi nataka kuambia hawa majamaa hao ni mende, tunaenda kuwashughulikia. Yaani nyinyi fikirieni Edwin Sifuna, George Natembeya, mimi mtoto wa Celestine Dennis Wanjala na Osotsi na Caleb Amisi, alafu mkae mkijua Oburu nani huyu Orengo alioa mwanamke kutoka Meru, si huyo ni Bantu? Babu Owino akaoa Mkikuyu, si huyo ni Bantu? Hata Babu Owino na Orengo sio watu wa maji, ni watoto wetu. Sasa Wale watu walioa madada zao kule kwa maji, mimi nataka kuwatangazia the Bantu Nation imeamuka kuokoa nchi, na si mnajua Bantu ndio wanaokoanga watu. Wao wengine tunataka kuwafinya, tunawafinya hawa manailots hawana bahati. Asante.
Neno, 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 neno.
Yes, kama Mike kijana mdogo.
Neno kuna ukabila wewe.
We, nataka nione mkono wa Sifuna, Sifuna oye, Sifuna, Sifuna, Sifuna.
Unahesabu tu Waluya.
Sifuna, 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 Sifuna. Basi mimi nataka kuongea Sifuna. Hii jambo mimi nataka kuambia watu wa ODM.
Yes.
Raila Amolo Odinga akikuwa mzima, akikuwa akitafuta AU, alichukua party leader Professor Peter Anyang' Nyong'o.
Hey.
Nishikilie hii kiti. Na nikirudi, nikikosa ile kiti ya AU, utanirudishia kiti.
Yes.
Sasa baba Raila Amolo Odinga hayuko. Mbona sasa je, Oburu Odinga, mbona baba kama wakati alikuwa mzima, mbona kuweka ukuwe party leader? Na mimi nasema leo watu wa ODM nyinyi mnatumiwa, lakini mwenye anawatumia anawatumia vibaya. Alafu ila pili kitu nataka kuambia mwananchi sana sana mayouth. Mayouth saa hizi macho inaona, tutumie akili. Na tuko na mayouth wenye wamesoma. Na kama we ni youth wenye bado unaongozwa na mzee, inamaanisha wewe umezeeka, afadhali uende uzikwe. Na tumechoka na uongozi ya wazee kutoka kitambo kuanzia 90s hadi sasa hii mzee ndio bado anakuongoza, na mavijana sasa hizi wameona, wanaona mbele. Na sasa hii uchumi imepanda, hakuna vile watoto wanaweza soma, hakuna vile watu wanaweza pata matibabu mazuri. Mimi nawaambia leo watu wa ODM, endeni mkae chini. Na nataka nimwambie William Samoei Ruto, ende ukae chini na muite Sifuna na timu yake, mkae chini. Na kama unataka uongozi tena 2027, ati urudie kwa kiti ya urais 2027, kalisha na hao watu chini, wachana na wale wazee. Hao wazee wachana nao. Tafuta kama vijana ukae nao chini. Na kama utaweza, mimi nakwambia leo Rais William Ruto, unajua wewe ulikuwa unasema ati wewe ulikuwa ni hustler.
Joy. Yes.
Lakini sioni kama kazi yako ya hustler, umeweka hustler saizi wanateseka, umechukua watu wa ofisi ndio unakaa nao kwa ofisi wenye wako na kazi. Na hustler yenye ulikuwa wenye walikupigia kura saizi hawana hata shilingi 5 kwa mfuko. Na umechukua uongozi yako unafanya kazi na wale wenye walishawakuwa maviongozi, tena umewarudishia tena wamepata maviongozi. Na sana sana nataka kuongea na John Mbadi. John Mbadi, wewe ulipewa waziri wa finance, lakini pesa yako hautumii kupeleka kule kwenyu mali nyumba zaliwa. Wewe nataka nikwambie leo, wewe ukikuwa waziri, kuwa waziri wa Kenya mzima.
Pesa iko huko.
Kila mtu Wandayi pia, na wewe pia mlipewa hii kiti tukienda maandamano. Na hii maandamano ndio ilileta hao watu wakapata CS, wakapata hizi vitu zote zenye walipata. Na sasa mimi nataka niwaambie leo, mjaribu kurekebisha, mtengeneze Kenya ikuwe nchi yetu, kila mtu afurahi na nchi yake ya Kenya. Mavijana wamechoka na uongozi yenu. Na mimi leo nataka niwaambie, mimi leo kama mimi Sifuna, mimi ni Sifuna sasa. Nataka niwaambie leo wa viongozi wa ODM, mwacheni kudanganya William Samoei Ruto.
Hey.
Nataka niwaambie, wacheni kudanganya William Samoei Ruto.
Mwambie ukweli.
Ruto, mimi nakwambia ukweli, hao watu wanakudanganya, hao watu hawana msimamo.
Sifuna.
Nyima hao pesa.
Hey.
Hao watu hawana msimamo. Chukua pesa yako utafuta na hao mavijana.
Nyima hao pesa.
Hao mavijana watakusaidia kazi.
Rali maliza.
Hao wazee wanakudanganya.
Masangwenya.
Na tena mimi nataka kuambia, kuna mada nataka kuongelea, Mr. Speaker. 30 seconds. Mimi nataka kusema hivi.
Ruto nyang'anya hao pesa.
Nataka kusema hivi, nataka kuongea na jamii yetu. Nataka kuongea na jamii ya Wajaluo na jamii ya Waluhya. Tumekuwa na nyinyi miaka mingi. Na hii uongozi imekuwa ikiongozwa na kabila mbili. Na raundi hii tumechanuka. Na kijana yetu yenye amesimama ni Sifuna, ni kijana yenye amezaliwa kwa Waluhya.
Luyani.
Lakini mimi nataka niwaambie leo, mavijana, mtu yote tuangalieni saizi. Hii maisha imekuwa ngumu kwa kila mtu. Na Sifuna pia afanye ati Sifuna anahangaisha wale watu kupenda kwake. Juu anaona jamii wake watu wanateseka kwa nchi yetu ya Kenya. Sifuna ametoka nje saizi. Na mimi namwambia Edwin Sifuna na Babu Owino na Caleb Amisi, hao watu wote mimi nawaambia, mimi hakuna siku yenye mimi nitawapinga, na mimi nitaenda na nyinyi mpaka mwisho. Ikuwe ni mzuri, ikuwe ni mbaya.
Jowi! Jowi!
Hata
Jowi!
Kama Raila Amolo Odinga alikuwa hajatangaza chochote toka tunaenda barabarani. Na kama tuwezi badilisha Kenya nchi yetu ikuwe nchi nzuri, hiyo tunajidanganyana. Mavijana mimi nawaomba nikimaliza, Mr. Speaker nipe nafasi. Nikimaliza, mavijana tuchukueni ID. Tukishachukua ID, tuchukue kura. Na kura ndio silaha yetu. Na hii kura ndio itatuweka tubadilishe nayo nchi. Asanteni sana wanabunge, Mungu awabariki. Asante.
Mungu yetu ni Sifuna, Babu, hiyo timu yao. Achana na ile timu ya pombe ya Oburu analewa kila saa. Haya. Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu na mimi ndio Sifuna na Sifuna ni sisi. Mimi ni Sifuna na Sifuna ni sisi. Mr. Speaker, hapa penye niko, kama wewe ni muoga, hutaki kuenda maandamano, kaa kwenu. Haujalazimishwa uende maandamano. Leo hii yenye niko hapa, hata saa hii inanuka tear gas. Mtu wetu mmoja ameuawa. Tulikuwa na Sifuna huko Kitengela. Lakini wameangusha mtu wetu mmoja. Haina shida kama mimi bado niko. Hadi siku wataniangusha, wasiponiangusha tutaenda hivyo hivyo venye wanataka. Na tuogopi. Sifuna, Mr. Speaker, hata girlfriend yangu anajua mimi ni sote moja na nalala. Hii ni one term. Tuko one term. Hata yeye mwenyewe anajua nikishampea moja mimi nalala. Isiende nimpe usiku ama tuelewane nimpe asubuhi. So tukiwa hapa sasa hii tuko one term kulingana na wananchi. Bwana Speaker, leo hii nimekuwa pale Kitengela. But pole, acha niwaambie Sifuna ndiye amechukua nyota ya baba. Ukweli wa Mungu. Sifuna amechukua nyota ya baba. Ile naye mimi nimekaa hivi nikasema huyu ni Sifuna ama huyu ni Ruto. Tumetupiwa tear gas. Hatukuchoka. Sifuna naye amesema tu hapa ule ni ndume akimbii. Akimbii. Na sasa hii Mungu yetu ni Sifuna, Babu, hiyo timu yao. Achana na ile timu ya pombe ya Oburu analewa kila saa. Unasikia? Leo hii umejua Mr. Speaker, ule mzee amechanganyikiwa. Au kama na bargain kiti ya deputy president na wao wenyewe walikuwa watu 35 huko Mombasa. Na Sifuna nao amejaza hapa Kitengela na ni Kitengela imejaa. So mimi nasema hivi, watu wetu sasa hii ground ni mbaya. Kama wewe bado uko kwa two term, hauna nyota. Hauna nyota. Sasa hii kitu ni one term. Mandugu zangu, madada zangu, hii kitu ni one term, swat moja na anaenda. Using'ang'ane. Ile kitu ni kubwa. Unagonga tu polepole hapo kwa marago, kwa marago na anaenda one term. So tunang'ang'ania nini hapa Mr. Speaker? Mr. Speaker, na wewe mwenyewe saa zingine nakuonanga unaongea hapa two term, nashangaa na wewe uko na shida kubwa sana. Two term na tunateseka na wewe hapa Jacaranda. Hauna kazi, si hatuna kazi. Si tutetee watu wetu. So Mr. Speaker, naenda hivi. Mbona nasema one term? Unapata mtu kama treasury wetu mwenye alipewa kazi. Unajua mbona Wakikuyu hapa wanang'ang'ania hii kitu ya treasury? Juu wanatakanga hiyo treasury ndio wapewe wale wamama loan. Wamama yao wanapewa loan. Akipewa wala loan ya 20,000 anarudisha after 5 months. Si ndio? Na tuko na treasury sahihi. Ule pale. Sahihi Maverick Aoko amesema kuna uchi yake. Hiyo ni treasury wako unapaka tu term. Uchi yake Maverick Aoko ako nayo. Surely. So, Mr. Speaker, sisi wenyewe tunasema sisi ni Sifuna na Sifuna ni sisi. Sisi ni Sifuna na Sifuna ni hiyo si rally, Mr. Speaker, hiyo si rally. Hiyo si rally. Madada zangu, ndugu zangu, sasa hii imeumana. Soti moja. Watu wanapiga wakienda sana sana.
Akienda ODM inakufa. Sifuna na Babu ndio wameshikilia ODM. Hata mkubali mkatae, leo hii Sifuna aseme wanatengeneza chama wakuwe na Babu Owino. My friend, ODM saa 2 asubuhi tumeenda kusika. Na mimi nataka kuambia huyu mzee anaongea kilala, anaitwa Oburu Odinga. Mzee, enda nyumbani ufanyiwe massage. Wacha vijana watuongoze. Mheshimiwa Uhuru, Mheshimiwa William Ruto, kwa nini unatupatia kazi kwa watoto wenye wadogo hawajui siasa? Unatupatia kazi mpaka ndani ya nyumba. Mimi mwenyewe nime witness pia kazi imetupwa ndani ya nyumba, watoto wadogo wakiwa ndani ya nyumba.
Mheshimiwa William Ruto, hii ni gani? Mambo ya 207 yenye watu waliuliwa kwa kanisa inarudi tena. Mambo ya 207. Mimi nataka kuadvise nyinyi wa Kenya, msiende kwa uongozi ya kuwa vijana. Lazima tusimame wima, tutetee nchi yetu, na hii nchi hakuna nchi ingine. Lazima tupiganie nchi yetu.
Kwa hii mada ya Sifuna, unajua watu wanasema tu oh, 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 oh. Na leo tena nimeona hata juzi, oh, Bwana Sudi amejibu Oburu. Huyu mbunge wa nini anaitwa Sudi ameambia Oburu, wewe unataka deputy na watu wa ODM, Sifuna ameenda nayo wote. Sasa utachukua utapata deputy yako. Watu unaona wenzangu, hakuna haja. Bunge oye! Bunge oye! Bunge ria! Bunge tialala! Haya.
Nitakutoa kwa floor. Hii si rally, hapa ni parliament. Haya, apologize, ndio uendelee.
Bwana Spika, nime apologize. Nimepiga rali lakini hapa ni bunge. Asante. Niliona Bwana Sudi amejibu Oburu, hiyo ndio nataka nirudie. Ameambia Oburu ya kwamba Bwana Oburu, party leader wa ODM ile pande ingine, hakuna haja vile utawekwa kwa meza ukutafuta deputy ya Kenya hii. Na Bwana Sifuna na kina Osotsi lakini Babu Owino wameenda na wananchi wa ODM. Hiyo ndio kitu Sudi amesema. Na mimi nikiongea Bwana Spika, leo nimeona. Leo nilitoka tu kidogo na gari yangu, ile gari yangu kubwa. Tukaenda tu polepole, tukafika hapa Mlolongo, tukapiga kona. Tunaambiwa watu wako tu hapa mbele. Mr. Speaker, kusema ukweli, hata saa hii mali rais hako anapiga hesabu nyingine. Kwa sababu Mombasa kuna watu. Bwana, tukisema ukweli, wananchi wako na kina Sifuna. Ile walienda kupewa ile pocket money warudi huko. Sasa sisi naomba Bwana Sifuna, Babu Owino, naomba Orengo, James Orengo. Orengo saa hii ground inaenda vizuri sana kabisa. Saa hii watu wanakufuata kwa sababu wewe unapigia Wakenya wote. Sasa mimi naomba hii timu yetu hii tukae kwa meza, tutafute deputy president ama president. Kwa sababu ile team president anajua vizuri, yeye ndiye anarun ile timu yenye iko Mombasa. Wale kama sio pesa hawezi enda, lakini sisi tulitembea na mguu mpaka wapi? Mpaka Kitengela. Sasa mimi nasema ya kwamba wananchi, mtu asikudanganye ati hata wairudi kwa maandamano. Maandamano ndio imefanya wakina nani? Wakina Mbadi wako kwa ofisi. Kama sio maandamano hawangekuwa kwa ofisi. Maandamano ndio imefanya Raila ametengeneza hii Kenya yetu. Alafu wewe unasema ati uliuawa na unaongea wenye walikufa. Mtu anatudanganya. Mtu anatudanganya ati wameenda maandamano wa kutosa waliuawa na anaongea. Wenye walikufa wako mochari ama walishazikwa. Sisi tutaenda maandamano mpaka tupate haki yetu. Yeah.
Vile mnajua ni Gaucho, mwanasoja wa Raila. Hiyo kitu nataka kuongea kuhusu hizi function mbili ambayo ilikuwa jana. First, nashukuru Oburu Odinga, Abdulswamad na kina Gladys Wanga, Junet Mohamed kwa rally ambao mliweka jana Mombasa. Nashukuru wana Mombasa kwa kutukaribisha na rally ilikuwa sawa. Na mimi hii message yangu nataka iende first kwa familia ya baba na familia ya Odinga, Ruth Odinga nao watu wengine akina Millie Mabosa. Please Millie na Ruth, msikubali mu confuse watu ya kwamba ODM sio moja, kwa sababu mna confuse watu wetu kwa kitu mnajua ya kwamba hii group ya kina Sifuna anatumika kupasua hii chama na ajenda yake ni ajenda ya Uhuru Kenyatta na hiyo timu ya kina Kalonzo na nani. So mimi nataka nauliza nyinyi na hata ndugu yangu Babu,
Babu, hata wewe unyoni ukichezewa ODM siku inaitwa Sifuna ni sisi. Siku hiyo ODM slogan yake ni Sifuna ni sisi, ama inakuanga ODM tuko tayari. Kwa hiyo rally ya jana ambayo inasemekana eti yao imekuwa massive rally, mniambie nani alivaa kofia ya ODM? Mniambie nani alikuwa na uniform za ODM? Mniambie nani alikuwa na logo ya ODM? Wote kama ilikuwa ni logo tu ya Jubilee ya Pauline Njoroge. So mimi nauliza nyinyi jamani, kama mko kweli babu ya kwamba hiyo ni ODM tu, kwa nini hamku print nguo ya ODM? Mpaka Secretary General Sifuna alikuwa amevaa nguo ya white, na hiyo nguo ya white ilikuwa tu na picha ya Raila. Raila alikufa kama chama yake iko na logo ya white, alafu na bendera ya Kenya. Kwani sisi si wa Kenya? Yeye ndiye alikuwa anakumbusha sisi ni wa Kenya. So nataka kusema ya kwamba the same thing ambayo Martin Shikuku alifanya huko miaka ku split Oginga Odinga nini wakati walikuwa wanaenda kuchukua nini ya 1992, ndio kitu Sifuna anafanya. Sifuna anatumika na moto wa Mount Kenya, anatumika na Uhuru. Na tayari washaunda coalition. Pale ilikuwa akina Pauline Njoroge nani na Babu Owino. Ndugu yangu mimi nakutakia. Sifuna wanakutumia na Sifuna ndio agenda yao watu. Wao watu information yao huko ndani babu. Hii hao watu ndio waliinua Maraga, wakaonyesha Maraga ni mkubwa. Hao watu ndio walidanganya Kasmuel wakamuita Tom Mboya, Malcolm X, nani Martin Luther King. Dakika mwisho hao watu ndio walicheza na Morara, wakadanganya Morara. Hao watu ndio walidanganya Okiya Omtatah. Hao watu wakadanganya akina nani ya kwamba wanaweza. Sasa hiyo hao wakadanganya mpaka Matiang'i. Matiang'i sasa unamsikia? So the same thing wamerudi kwenyu ili ionekane ya kwamba ni watu ODM, ODM imepasuka, eti ODM asili. My friend, na nasema tu bure. Please mandugu zangu, especially Babu, Millie Mabosa, Ruth Odinga, msikubali kuchanganya watu wetu. Target ni Wajaluo wapasue wa nini. Jana ile mkutano ilikuwa students ya university ndio walininiwa na wakapewa agenda. Mkifika pale shautini Sifuna Sifuna. Ionekane Sifuna ndio kuna watu. Kama Sifuna anapenda ODM na anatangaza logo ya ODM, kwa nini hakuvalisha watu orange? Kwa nini hakuvalisha Paul Njoroge orange? Kwa nini hakudanganya hata wakina Orengo hakuvaa orange? Na hakuna mtu alisema ODM. Kama iko mtu alisema ODM tuko tayari, mniletee hiyo video. Kama Babu Owino alisema ODM tuko tayari, mniletee. Kama Babu hakupiga tu TB Mnatela, TB Mnatela ni logo ya ODM. Sifuna hiyo logo ya sisi ni Sifuna ni logo ya ODM. So my friend, agenda ni kuonekana Sifuna ameenda na watu. Na mimi nataka kusema watu wetu, kama mta sense mnaenda kupasuliwa, mkishapasuliwa pia inasaidia Ruto kwa kunegotiate. Wakina Oburu wakienda kunegotiate wataambiwa si mnaona hamna numbers, numbers imeenda kina Sifuna. So pia Ruto pia mnamsaidia. Babu, nataka nikuambie ndugu yangu, usikubali kitu Kenneth alitumika 2013, yeye na Martha Karua akakataa Uhuru. Mpaka leo walirudi kwa Kikuyu wataki leo, mpaka leo Wakikuyu wajaitaka Martha Karua na wajaitaka Peter Kenneth. Peter Kenneth alikuwa smart kama wewe. Sasa yako wapi? Babu, usikubali utoke kwa jamii yako udanganywe na jamii nyingine, uache jamii yako. First ni jamii yako, second ndio nation. So mimi naambia Wajaluo wetu hatuta, na mimi naambia Uhuru Kenyatta hatutapasuka na hatutapasuka kabisa. Na naambia Ruth, mkikubali Wajaluo wa sense danger awawache, mjue Wajaluo watawacha vile waliwacha family ya Moi. So family ya Moi hakuna mtu anatambua. So mimi nasema ya kwamba mlisema ya kwamba eti nani eti Junet Mohamed na kina Gladys Wanga wanauza chama. Nao watu ikadharani, mnaona tu hadharani. Hii chama imetekewa na kina Uhuru, Gachagua na kina Kalonzo ndio wanafanda hao watu wengine. Mimi nakuambia ndugu yangu Babu Owino, uko na future mzuri. Usikubali kudanganywa ya kwamba kwa hii team uspread gospel ya kudivide Wajaluo. Sasa ile Sifuna ndio target yao watu ni Sifuna. Wewe kwa information yao wewe unataka governor. Kama unataka governor, kwa nini wewe ndio ulikuwa unaintroduce uongee ya kwanza? Alafu Sifuna anamaliza, Sifuna ndo anacelebrate kukuliko. Wewe uone ukitumika. Hao watu wakishatumika, wakishakutumia juu hataki kuwa governor pia Nairobi na wewe ni popular. Wakishakutumia Sifuna watakuja wampee senator Nairobi na wewe uende nyumbani. Utapaka usiharibu uhusiano wako na Wajaluo, umeharibu uhusiano wako na watu ODM na mambo yako iishe. Mimi nasema na nasema, naambia watu wetu tufuateni hii group ya Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed, hapa ndio tuko. Ruth Odinga, tafadhali hakuna haja mtuonyeshe kwamba unapigana na brother yako Oburu Odinga. Leo Oburu akikufa, mtu ataongea kwa matanga yake ni wewe, si sisi. Wewe utaongea, lazima uongee. Mili bosa bosa, mila bosa, mila kasika za katazo wasiongee, lakini wewe lazima uongee. Mnatuambia kwamba wewe unapigana Oburu, eti Oburu hamtambui Oburu, eti mko na ODM mingine ambao mnapanga, eti hiyo Sifuna ndio mnataka. Kwa nini mnatuchanganya? Kwa nini hao Wajaluo mnataka wapumzike? Mnataka Wajaluo wapigane tu kila siku kwa maandamano? My friend, naambia jamii ya Wajaluo, Na ina appeal kwa viongozi wote wa Jaluo, professional na wale wa professionals nini nini, politician leaders. Ile mkutano mliweka Siala ilikuwa ya two term, ya viongozi kusema two term. Tunataka viongozi ambayo itabeba wakina Raymond Omolo, Evans Kidero na hii group yote. Muende pale mjadiliane kama Luo community wanaenda wapi, wale wako kwa serikali na wale wako nje ya serikali, wale wako upande ya UDA na wale upande wa ODM na wale wako kwa chama zingine, tukuje pamoja tuamie kama jamii ya Wajaluo tunaenda wapi, or else tunaenda kuzama. Na mimi nataka kusema mkikubali Ruth, mkikubali hii vita inaendelea, Wajaluo kuja watoke, mjue hakuna Mjaluo atakubali. Juu sasa inabaki ya kwamba mwezi kuwa mko na interest kuliko interest ya jamii. Kwani hao Wajaluo mliweko tu waandamane? Hao Wajaluo walikuwa wamewekwa tu lazima wauliwe ndio watu wa nini? Kama hao watu ni genuine, kwa nini wakuvaa kofia ya ODM? Mtu ambie secretary general mnatuforce nayo alivaa kofia ya ODM wapi? Iko mahali alisema ODM tuko tayari? Hakuna. Nataka kusema ya kwamba kama mko kweli Ruth, mko na legacy ya Raila Odinga na mnaamini Raila Odinga, wacheni kuvunja hii chama, wacheni kuangalia tumbo zenyu, muangalie interest ya watu wetu pia, msiangalie tu interest yenyu. Sifuna ana interest ya watu wengine na anaenda kuwaacha hapo mbele. Kama alikuwa ODM angevaa kofia yellow yote, mtuambie. Mtuambie hata kama okay, ODM ilikuwa na watu wachache. Walikuwa wamevaa ODM au hakukuvaa? Junet alivaa ODM hakuvaa, Gladys Wanga alivaa ODM, Oburu alivaa ODM hakuvaa. Watu wote walikuwa hapa walikuwa ODM. Wao wengine walikuwa chama gani? Alafu mnatuambia eti hiyo ndio ODM kubwa. My friend, Wajaluo mahali popote huko, mfungueni macho. Na mfungueni macho kabisa. Tunaheshimu familia Odinga, tunaheshimu na familia ya Raila, but msilete confusion, watu wachanganyikiwa in the name at interest ya Uhuru Kenyatta. Si hatutambui Uhuru Kenyatta, tumjui. Kama Mount Kenya walikataa kumsikia, mnalazimisha Wajaluo wafuate Uhuru na group yake. My friend, hatutafuata. Uhuru convince Wakikuyu waingie Jubilee, lakini hatutamfuata na Uhuru alifanyia sisi nini? Ruto ni mbaya, tuache Ruto. Yeye alitufanyia nini? Alitufanyia nini? Alinunua watu ngapi? My friend, enough is enough. Kama mtu anuni kama ni ngumu, then mimi Gaucho ndatoka niende hata UDA. Ndio nisione kama family ya Raila Odinga B inapigana na Raila Odinga C. Juu hata hii hatuwezi pigana hao group nyingine kina Sifuna kwa sababu gani? Tukiangalia tunaona Winnie hapo. Tukiangalia tunaona Winnie hapo, tunaona Ruth Odinga hapo, tunaona hii ni watu wetu. Lakini watu wetu kwa nini mtaka kutuchanganya? Nyinyi mshakuwa na pesa, vijana wetu hawana kazi huko nyumbani. Hawana, hawajapata kazi, hawajapata nini? Hawana kazi. Mnakuja tena kutu confuse kwa siasa. Mnataka huyu anasema hii, huyu anasema hii. Badala Ruth achukue ndugu yake yani wakae chini wajadiliana, mnataka kutuzungusha. My friend, msichukue advantage ya kuwapenda, mchukue advantage kuchanganya watu wetu. We are tired to kuwa sick na hiyo ujinga. Na mimi naambia ndugu yangu Babu, angalia mbele bro. Hao watu wanataka kukutumia. Sifuna ataingia kwa information yao, wewe hutaingia kwa sababu unataka governor Nairobi. Wewe uko na hakika Gachagua atakupea governor? Gachagua akupea governor? Haiwezi. Ukisachanganyikiwa ukirudi huko Wajaluo watakukataa. Ukienda pali nini watakukataa. Ukirudi kwa jamii yako watakataa. Kama Yesu Kristo ambaye tunangoja alisema yeye ni Myahudi na ni mtu wa Mungu. Myahudi ilikuwa tribe. Kwa nini wewe unataka kukata hiyo kwamba wewe si Mjaluo? Kama li watu wenyu wako Kenneth na Martha Karua walikataliwa na Wakikuyu kwa sababu alikataa kufuata Wakikuyu, mpaka leo wamemshikia, hawajaimpenda. Na mimi nataka kusema, mimi najua Raila Odinga alitaka chama iungane, isigawanishwe na familia yake, na tutakubali ya kwamba watu wengine wanataka kutuchukua hapa kama ball. System imechange. System imechange. Huyu jamaa anatumika kama Martin Shikuku. Nani huyu Sifuna? Sifuna, kama unapenda ODM tunataka ungevalisha watu orange hapo wote. Nyinyi mshaunda coalition tayari, Jubilee iko pale, DAP iko pale, nani DCP iko pale, mnangoja tu kutangaza. Unaona? Si tumesema nyinyi mshaweka kwa agreement. Sisi ya Ruto tujaweka agreement. Tunangoja coalition na agreement itakuja huko mbele. So mimi nasema ya kwamba ndugu yangu Babu, usikubali utumike. Na ukiangalia kweli wewe unatumika kama nini pale. Sasa hii pale ni wamesha target ya kwamba washajua popularity yako, wanataka kurudisha chini. Wakishamalizana na wewe watakumaliza. Sasa wewe Babu, hao watu watakusikia aje kama kusikia Oginga ndiye alitoa Kenyatta jela? Alisema Kenyatta atoke jela. Wewe watakusikia aje kama Raila Odinga alisema Kibaki tosha na ulikataa? Wewe umefanya nini Wakikuyu ndio wakusikize? Wewe umefanya nini? Kuoa Mkikuyu? Kwani si hatuna Wakikuyu kwa nyumba? Kuoa Wakikuyu ndio sasa usikize wafurahishe. Eti Orengo jamaa wa Mkikuyu. Sasa sisi kwa hatuna Wakikuyu. Mimi nimezaa na Mkikuyu bwana. Na kuna watu wamependa mimi kuliko wasichana wa Kikuyu. Wananipenda zaidi na siwezi enda na njia yao. Hawezi niambia eti niruke tu naruka. My friend, angalia mbele ndugu yangu. Mimi sitaki political career yako iishe haraka Babu. Lakini wanatumika kina Caleb Amisi naye nani? Kama Sifuna aliruka timu Wanyonyi 2007, 2022. Sasa wewe ni wewe alitumia Wanyonyi na karuka. Sasa wewe my friend, ODM ni moja na ODM ambayo inaongozwa na Oburu Odinga. Mimi naomba viongozi wetu, Professionals, wanabiashara nini nini, muweke mkutano, si mkutano ya politicians. Kwani politicians peke yako ndio viongozi Nyanza? Wekeni mkutano ya professionals, wanabiashara kina Raymond Omolo, Kidero, nani nani, watu waongee, si mambo na siasa. Jamii tunaenda wapi? Or else tunaenda kupotea kwa sababu ya ujinga. Sisi hatutambui Oburu, o nani Uhuru. Uhuru kama anapenda Raila Odinga singepea president. Sasa nataka kupenda nyinyi, apee nyinyi nini? Kama kupea Raila Odinga kama akona nini? Nyinyi mnataka kupea nini nyinyi? My friend, sisi tunajua ODM ambao iko na wale bado wamechanganyikiwa. Hii inaongozwa na kina Gladys Wanga, Junet Mohamed, ikiongozwa na Oburu Odinga na Abdul Somad. Hii ingine ni coalition ya machama. Ni chama ya Uhuru Kenyatta, Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Matiang'i. Ndio wana wako kwa hiki kikundi kingine. Hii si ODM. Na kama ni ODM, mniletee video ya Secretary General Sifuna akisema ODM tuko tayari, Babu akisema ODM, Orengo akisema ODM, then tutasema ya kwamba hii ilikuwa ODM. Kama mjatupea hiyo picha, then hakuna ODM. Hakuna ODM pande hiyo ingine. Ile Kitengela ilikuwa ni wale watu walitolewa Nyeri, Murang'a, Kitengela wakuwa wanakuanga wamejaa hivi. Unaona? Ni kama uweke mkutano Githurai. Waitaja Githurai kwa siku utakosa watu. So nataka mfanye hiyo mkutano pia Kisii, Migori na wapi. Lakini watu wetu muangalie mbele, especially Luo community. Muangalie mbele hata kama Oburu ni mnyonge, wakina Gladys Wanga wako na weakness yao, wakina Junet Mohamed, lazima tuungane nyuma yao watu, kwa sababu hao ndio wako na legacy na wako na agenda na chama ya ODM. Wakina Sifuna wanatumia tu jina ya Raila na baba na nguo yake, but wako huko, haiko kwa iko kwa nguo, but iko kwa roho yao. Na muliona jana iko kwa roho yao. Wanajaribu kupaka wakina Gladys Wanga eti wanauza chama. Hao wanafanya nini? Hao wanafanya nini? Wale watu wote walitoka wapi na nguo ya red na white? Walitoka wapi? My friend, Wajaluo fungueni macho, tuendeleeni mbele or else tutapotea. Back. Ndugu yangu Babu, chanuka mapema kabla kuchanuki kuchanue. Asanteni na Mungu awabariki.
Mimi ni mtu naweza ongea na mheshimiwa kivyangu, so pia mimi nasangwenya kivyangu. That's why nawaambia kitu yenye inakuja kwa hii ground, hata kama imeletwa 50K, mnaanza kupigana hapa juu ya 50K. 50K kila mtu hapa anaweza pata one bob. So hizo ni pesa kuna. Speaker, kitu leo imefanyika na hii nataka kusema na ni ukweli Mr. Speaker. Wakina Babu Sifuna, though Sifuna ako hapo, lakini mimi nayo na Sifuna tupendani. Lakini nataka tu kusema tu kweli. Hao watu wa one term wako na watu. Hao watu wa one term ni tisho Mr. Speaker. That's why unaona wakienda mahali kama Kitengela, kwa sababu Kitengela inakuanga na population mingi sana. Unaona watu wanajitokeza, unaona matear gas inamwagwa Mr. Speaker. Hao watu wako na watu. Therefore mimi naambianga Babu, hata wakati alikuwa huko nikamwambia ya kwamba be careful. Hao watu wanaweza jifanya wanarusha tear gas hivyo warushe live bullet na ikupate. Ikikupata Kenya haiwezi kuwa. Kenya hii nayo sio uongo. Tutakufa wote kwa sababu we cannot accept nonsense. Radical, conical, ridiculous, pure balderdash ya kumwaga mwaga tear gas, ya kumwaga mwaga live bullet ovyo ovyo. Mapolisi ya Kenya lazima sahi mjifundishe jinsi ya kutumia weapons yenye mko nayo. Haukupelekwa shule, haukupelekwa training eti wewe ukuwe tu mtu anatupa live bullet. Live bullet is not a joke. Eri rubber bullet. Eri hiyo nini, eri hiyo tear gas. So ningependa kuambia Murkomen, by now siasa imechange. Angalia ofisi yako, angalia doketi yako, mapolisi wenye umeandika kazi. Kama mtu alikuwa na D, huyo mtu atoke kazi. Huyo sio mtu anaweza shikana. Kama mtu alipata E, sasa huyo ni kama ni mwendazimu. Na mwendazimu hafai kufanya kazi ya polisi. Kama mtu alipata C, at least kidogo. Lakini mtu noma, mtu mwenye anaweza shika kitu, a dictative person ni mtu mwenye anapata C plus na B ikienda mbele. So Mr. Speaker, mimi ningependa kuambia Babu, ningependa kuambia Sifuna, ningependa kuambia Osotsi, nyinyi ni mavijana shupavu na mko na power na mnaweza hii nchi. Msitishwe na security yenu ikuwe tight. Security ikuwe tight Mr. Speaker. Mimi nikisemanga hapa nitakuwa senator, watu wanadhani ni jokes. Mimi siendi kupigiwa kura, asitaki kura. Mimi najua venye nitafanya. Unasikia? Saa hii kura ya saa hii ukiongoja ati hao watu wakupigia kura Mr. Speaker, unaweza kimbia nje. So that's why mimi na believe nikiwa kwa hiyo position ya kina Babu, ya kina Sifuna, naweza enda mbali.
Na wa support my youth coming 2027. Tunataka kusimama lakini hatuna kakitu. Hatuna pesa. Na siasa ya sasa pia ni pesa na magoons. Na goons niko nayo already. So pesa ndio sina. Unasikia Speaker? Juu mimi natoka Siaya na mahali natoka Mr. Speaker ikwangi jokes, ikikuja kwa mambo ya siasa inakwanga panga na kila kitu. Na hao watu magoons niko nao already kwa store. So kitu nimelack ni pesa. Lakini nikiwa na watu kama Okesala najua watanisaidia nichukue hiyo kiti. Speaker, ningependa kuambia Ruto the last thing, na ningependa pia kuambia wananchi tuache kurisk sometimes, Mr. Speaker. Mimi hata kama ningekuwa napenda Ruto aje na kuwe hapa na nafasi ya kumfikia iko karibu, siwezi mfikia Mr. Speaker. That is like you are committing suicide, Mr. Speaker. Kwa sababu mahali kuna president najuanga kuna kuanga na 20 centimeter nini sniper. Mwenye akiona unacheza cheza na karibu na president, huyo ni mtu analindwa na constitution. Anaweza kukuchapa kwa sababu hajui intention yake. Tuliona kijana mwingine amevurutwa hivi Mr. Speaker. Alikuwa anataka kuendea nani? Kuendea Ruto. Na ule lazima alipewa shock. Ule alifinywa shock kidogo. So mavijana, tuache hata kama unapenda Ruto, waache eti unakimbia eti unaenda, unaweza pigwa risasi. Unaweza pigwa risasi. So Mr. Speaker, nikimalizia ningependa pia kuambia Akothee. Akothee ni mtu mzuri sana Mr. Speaker. Amesimama na mimi pia na nimesahau kumtaja. So Akothee, asante sana Mr. Speaker. Lakini ametoa wimbo ingine hapo mzuri sana Mr. Speaker. Na hiyo wimbo Mr. Speaker inaitwa Full Package Mr. Speaker. Full Package bi kitu imenifurahisha kwa wimbo ya Akothee ni matako yake Speaker. Iko nono mzuri.
Haya, dakika ni nne nne. Asante sana.
Ine kwa mvua tatu bwana, weka tatu.
Asante sana Mr. Speaker. Nne nne. Kwa majina ni Franco wa Jacaranda, Governor Migori County. Ningependelea kuongelea hii mambo ya Order. Senator ni ule, mimi ni governor. Governor. Niambia.